Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo na kile ambacho kinachoenda kujiri. Ili kabla tujaendelea, nikusisitize ya kwamba pindi ambapo ukibonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe hapo chini kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi itakuweza kukuwezesha wewe kuwa unaendelea kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Basi kuanzia hapo unakuwa na uhakika wa kupata taarifa, unakuwa huna mambo ya kuweza kuhangaika huku na kule kwenye tafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kuwa unahabarika na taarifa zetu. Kizuri zaidi, pindi ambapo ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikikwambia kwamba kuna taarifa mpya imeweza kujiri. Basi bila shaka nayo unaweza kuitizama. Maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment, niachie hapo. Unasikiliza taarifa hiyo ukiwa pande zipi? Niachie hapo nami nitakuja kuweza kupitia maoni yako kama ilivyo kawaida. Ebana, hatimaye siku imeweza kuwadia. Kinachosubiriwa ni masana wakati ambapo utakwenda kushuhudia kipenga cha mwamuzi wakati Arajiga akiweza kuchezesha pambano la watani wa jadi wakiweza kukutana kwa mwaka mwingine tena. Hapa nazungumzia 2024 Aprili 20 mwezi wa 4, ikiwa ni siku ya Jumamosi tulivu kabisa, ambapo utakwenda kushuhudia dabi ya kale ikiweza kukutanisha miamba miwili mikubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Rekodi zinaonesha mchezo uliopita Simba aliweza kuruhusu mabao 5-1. Je, leo hii nini kitakachokwenda kujiri katika dimba la Benjamin William Mkapa? Endelea kukaa na mimi hapa hapa. Sasa unafahamu kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young African, nyota wake muhimu kabisa ambao wamekuwa wakiendelea kuweza kupiga kazi kweli kweli kuhakikisha Yanga ikiendelea kusalia katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, huku Yanga ikiwa juu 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 kileleni, ikiweza kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ikumbuka kwamba leo Yanga akiweza kushinda basi atajihakikishia kuweza kutoa taji lake la tatu mfululizo, kwa sababu atakuwa hana tena kinachoweza kumzuia katika safari yake ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Lakini leo kama Yanga akifungwa basi ataweza kumpa nafasi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kurudisha matumaini ya ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hivyo basi leo Yanga wanashusha kikosi kamili kabisa ambacho kitakachokwenda kufanya maangamizi, lakini kuna nyota ambao watakosekana katika mchezo huo muhimu kabisa kwa sababu ya kile ambacho kinachoitwa kwamba wengine wana majeraha na wengine hawapo vizuri kwa ajili ya kuweza kusema kucheza katika mchezo huku rais wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia bwana Engineer Hersi, ameweza kufunguka kuelekea mtanange huo mkubwa zaidi na kuweza kutabaraisha kwamba kuna mambo ambayo bado wanadaiwa, kuna vitu bado Simba wanawadai, yani Yanga wanadaiwa na Simba. Hii ni kauli ambayo naweza ngakushtua kutokana na nilivyokuambia kwamba Engineer Hersi amesema Simba bado wanawadai. Sasa Yanga wanadaiwa nini na Simba? Anasema kwamba hatujamalizana na Simba, bado wanatudai goli 6 za mwaka 1977. Zile goli 5 zilichukua deni la 2012. Bado hilo deni walilokopeshwa na wazee wetu wa zamani tutawalipia inshallah. Chini ya uongozi wangu nitahakikisha kila deni la Yanga linalipwa hata kama ni deni la karne iliyopita. Yani akimaanisha ya kwamba yani hawajamaliza kuweza kulipa yale madeni ambayo walikuwa wanadaiwa, yani kimaanisha kwamba magoli ambao waliwahi kufungwa, vipigo Waliwahi kupigwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo anasema mwaka 1977, wengine bado kabisa hapa tujazaliwa. Ukiweza kushuhudia kwamba hii 77 Yanga aliweza kufungwa goli 6-0. Kwa hiyo anasema kwamba lazima wahakikishe wanawalipa Simba Sport Club kwa sababu wameshamaliza kulipa deni la mwaka 2012 ambapo Simba alimfunga Yanga goli 5. Kwa hiyo wanaambiwa kwamba goli zile wameshaweza kuzilipa, bado hiyo goli 6 ya mwaka 77. Lakini kuna kikosi ambao wanakosekana katika mchezo huu, inavyoelezwa ni kwamba Attohoula Yao Kouassi ataendelea kusalia kwenye benchi baada ya kutoka kwenye majeraha na ndio ameweza kurejea. Na uzuri wa kocha Miguel Gamondi huwa sio mtu wa kupenda kuliski kuweza kuwapoteza wachezaji ama kuweza kuwachezesha wachezaji wakiwa katika hali mbaya kiasi kwamba una uwezo wa kuwarudisha tena kwenye majeraha, yanaweza akawa ni makubwa ama yakawa ni makubwa zaidi pindi ambapo utamchezesha mchezaji ambaye ametoka kwenye majeraha, hususan kwenye mechi ngumu na kubwa kama hii ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo Attohoula Yao Kouassi ataendelea kukaa kwenye mbao ndefu akiweza kuwatizama wenzie mpaka pale ambapo mwalimu atajiridhisha kwamba ameweza kukaa vizuri. Mtu mwingine ambaye benchi leo litamuhusu na ataendelea kukalia mbao ni Pacome Zouzoua. Unafahamu kabisa Pacome Zouzoua hali yake mwalimu Miguel Gamondi mwenyewe anasisitiza kwamba Pacome Zouzoua hali yake inatengemaa, lakini inatengemaa kwa taratibu sana kiasi kwamba hata yeye mwenyewe anashangaa ni kwa nini, kwa sababu jeraha ambalo aliweza kulipata lilionekana mwanzoni ni kubwa uwanjani pale alipoweza kuumia, lakini baada ya madaktari kwenda kumwangalia ikaonekana ana uwezo wa kurejea uwanjani mapema tu kuliko hata Attohoula Yao Kouassi. Lakini Attohoula Yao Kouassi anaonekana yeye ameanza kupona mapema kuliko Pacome Zouzoua, kiasi ya kwamba inatia hofu ya kuweza kuona kwamba je, ni lini atampata Pacome Zouzoua kwenye kikosi chake. Kumbuka ya kwamba ni takriban zaidi ya michezo inafika 4 ukijumlisha na mchezo wa kombe la FA na ile michezo miwili ambao waliweza kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, chukua na mchezo mmoja ambao walicheza dhidi ya Singida wa ligi kuu, mpaka hapo ni michezo 4. Pacome Zouzoua hayupo ndani ya kiwanja cha na klabu yake ya Young African. Hivyo basi leo hii pia anakosa mchezo mwingine wa dabi ya Kariakoo, inafika michezo takriban mitano. Ikumbuke kwamba wawili hawa ndio waliweza kuhusika pia katika kuchagiza ushindi wa Yanga katika zile bao 5 ambazo walizoweza kuwafunga wekundu wa Msimbazi pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, yale yaliyoweza kutokea msimu uliopita tutegemee kuweza kuyaona tena? Simba atakubali kupokea kichapo ama atakubali kuweza kupokea ushindi katika siku hii ya leo na kuweza kurudisha matumaini kwa mashabiki zake katika mbio za ubingwa wa ligi kuu? Tusubiri kuweza kuona dakika 90 zitasema nini dimba la.